Ni vitu gani ambavyo unaona viongozi ambao wapo, hata kama so wa area yako ama area, tuseme viongozi ambao wapo, ni vitu gani ambao unaona hawafanyii wananchi ama wanaenda wrong?
I think hapa mambo kwa sijui elimu. Unaona kama I wish kungekuwa na kama initiative sort of a thing ya kwamba hata girl child sana sana akipata ujauzito anaweza wezeshwa, yani aendelee na shule. Maanake there are so many young mothers out there wenye hata hawakumaliza class 8, wenye hata hawajamaliza form 4. Mtu akishapata ujauzito, that's it. Na hata vijana wengi mtu unampata ako bright kabisa, lakini karo kwao ni vigumu ku access, na pia upande wa kuganya bursary it's not done fairly. So mtu ana drop out of school na huyu msee it's a bright mind.
Message yako ni gani kwa wale mademu ambao wako kule?
Nawaambia kama you have that iko ndani yako, usiogope, we are all human beings.
Okay.
Hata hao vijana wenye wanachukua hiyo initiative ni mtu kama mimi, they are not lesser us.
Yeah, sure.
So us as girls from Kilifi, tuamke, hakuna kuwa intimidated anymore. Yani tuamke, tuchukue hizi posts na tutafika kule, tutafika kule, tutakuwa kama watu wengine.
Inakuwaje hapo kwa safi kabisa bana. Hii ni Shampuz Media na kama kawaida bana, kila siku za wiki we here kuhakikisha kwamba tunakuletea mastori kibao, mastori ambao wanakuinspire na pia story bana ambazo zinatuinspire pia hapa ndani. Na leo hii by the way tuko location nyingine amazing sana. Tunakwambia kila siku lazima tunaenda location amazing na pia lazima tunakutana na pia guest amazing sana. Leo tuko location nyingine amazing sana, tuko Nyali, tuko Nyali Mombasa County 001. By the way tuko Nyali hapa hivi.
Nyali, nakuona hewa ni safi.
Tuko Nyali. Tuko Nyali. How is Nyali?
Nyali is good, hewa ni safi kabisa.
By the way, hewa ya Nyali, unataka kusema Nyali ni safi kuliko ya Bamburi na kwingine?
Ah, huko kwengine acha nisiongee vibaya, lakini hapa hewa ni safi.
Hapa ni safi.
Yeah.
Hizo wengine hatutaongea. Yaani mambo waendeleaje?
Fiti sana. Kabisa niko salama.
Good to see you.
Hmm?
Good to see you.
Good to see you too.
Unapendeza?
Asante.
Uko unaendeleaje? How is life? How is everything?
Life is good so far, thank God. Yeah.
Iko poa, iko vizuri.
Nashukuru Mungu, ya Mungu ana lead.
Anatenda.
Yeah, anatenda.
Shughuli zote zinaenda poa.
Ni God manzi.
So by the way leo hapa niko naona kuna amazing lady by the way ambaye by the way ako kwa politics sana. Na nimekuwa sana nikitamani sana kupiga story na yeye. Nilikuwa nashangaa. Aliingiaje? Yaani alifikiriaje pia kuingia kwa politics ama kuingia kwa siasa? Yaani nataka nianze hiyo kwa sababu ukimwangalia ni mtu tu young, ni mrembo tu young, ni mtu tu mdogo. Si kama vile tunatarajia. Unajua mara mingi sisi tunatarajia watu ambao wanaingia kwa siasa mpaka wawe watu wazima, watu wakubwa.
Wakubwa.
Mpaka mimi nikifika mzima nataka kuingia kwa politics. Lakini leo uko kwa politics, umeingia kwa politics, lakini kabla tujaenda, hebu niambie uitwa nani?
Mimi naitwa Mary Kadede. Nyumbani ni Kaloleni sub county. Yeah, natoka Kilifi, Mwanamwinga ward.
Oh, Mwanamwinga wewe. By the way, hata vile unaongea kama mtu bold. Mbona uli decide by the way kuingia kwa politics?
Ah, nilidecide kuingia kwa politics manake nimeona, niseme nini, nikikua mimi sikuwa na hiyo shida, lakini kuna rafiki zangu sana wamepitia shida nyingi kutafuta basari. Si unajua maisha kwetu vile ambavyo yako, kung'ang'ana, mtu ana drop shule for one year, akienda kuajiriwa atafute basari nini nini.
Yeah, unajua hizo by the way basi ni noma.
So hicho ni kitu ambacho kimekuwa kikinisukuma sana, kikinisukuma. Nikamwambia Mungu, one day one time nikimaliza kusoma mimi lazima tu nitajitosa kwenye ulingo.
Okay.
And I think this is the right time.
And how is it? Umeingia tayari kwa siasa, umeingia, ushaingiza mguu. Hiyo safari iko aje? Kwa sababu tunaogopa siasa sisi sana. Mimi kwanza naogopa siasa sana.
Ah, so far so good, kwa sababu kuna mayouths wengi sana wananiambia, wananiita Kadede. Kadede is my father's name.
Okay.
Wananiambia, "Kadede, you can do this. Kadede, unaweza tuongoza. Mbona tusiwe na kiongozi ambaye ni kijana?" So niko na support nyingi sana, napigiwa masimu, mheshimiwa, mheshimiwa, mpaka nazoea.
How is that feeling? How is that feeling?
It feels like I got this. Naweza fanya, yani kuna huo msukumo, yani vile ambavyo wananiambia, "Mheshimiwa, unaweza fanya hivi," basi naona yani nakuwa daily, yani pia naendelea kujiamini zaidi.
So inakupatia ile kakari unasikia vizuri, ni wazi mheshimiwa mdosi.
Motisha, motisha. Yeah.
Lakini wakati unaingia politics ile day one, how was day one like though, like oh yeah, mimi nataka niingie sasa kwa politics, nianze kupigania haki za vijana na nini na nini. How was day one?
Okay, haki za vijana nimekuwa nikipigania before. Nimefanya miradi mingi kwetu Mwanamwinga.
Like ulianza labda ukiwa shule?
Yeah, before. Yeah, nikiwa shule nilikuwa nafanya initiatives za young mothers, nasaidia wasichana wa shule na pads. So nimekuwa na nimefanya na wanasiasa wengi. Tumezunguka na wanasiasa wengi sana hii Kilifi. So it's not a new thing to me.
Okay, so maybe turudi nyuma kidogo. In school, shule ulikuwaje?
How was your mwanzo secondary? Ilikuwaje secondary na yani how was?
Secondary nilikuwa kwa journalism club because I'm a journalist by the way, mimi mwanahabari.
Oh, nice, nice.
So nikiwa shule nilikuwa nimemajor hii. Unajua ile kwa shule unaambiwa follow your dreams. So mimi nilikuwa kwenye club ya journalism, niko huko mbele. Hiyo nilikuwa maisha ya shule, lakini mimi sikucheza mchezo wote, lakini journalism I was there. Yeah, so nilikuwa naenda in line with my dreams and all that.
Ulikuwa uko vizuri.
Yeah, lakini sasa nilivyomaliza, also to take you back ni kwamba kwenye familia yetu pia kuna hiyo wanasiasa.
Oh, kuna okay.
Niko na mjomba wangu alikuwa mwanasiasa akaja akawa kiongozi. Babangu pia amekuwa mwanasiasa, so it's there.
So kuna hiyo nini?
So nimekuwa nikiona, nikasema pia mimi siku moja si ati nitataka kwa sababu nataka kujinufaisha, hapana, kwa manufaa ya wananchi, kwa manufaa ya watu wa wadi yangu.
Okay.
And as time goes by pia mimi nitajipata huko mbele.
Ushapata mzee anakuambia wewe unataka kuingia kwa siasa ndio ujinufaishe?
Wengine wanasema hivyo, lakini naambia mimi that's not the case. Mimi I'm seeing the bigger picture. Mimi nataka nitengenezee watu wangu. Mimi nataka kuona watu wangu wamefika kiwango. Nataka kuona pia wadi yangu imeendelea. Maanake sisi basi kwetu ni huko mashambani, kuko duni. Siongee kwa vibaya, lakini kuko duni. Hakujaendelea. So mimi naona nikichukua hichi kiti ama nikipata uongozi in any way, tapiga hatua.
Lakini ukiingia kwa siasa lazima wewe unakubali disappointment.
Yeah, disappointments ziko.
One of the biggest thing ambayo mimi naamini, mimi huwa naogopa siasa kwa sababu ya hiyo. Hizo disappointments. Hiyo ndo sipendi. Alafu kwa wasee kwa ground wasee wanataka wanakuambia bana tuko na wewe Shampuzy, ni wewe, ni wewe.
Ni wewe.
Alafu ikifika ile time, kando na hiyo pia leo kuna disappointment nyingi sana. Kuna vitu vingi sana disappointment. Mimi naogopa sana disappointment. Huwa ikusumbui hiyo? Hujai kaa ukasema
Okay, disappointment ziko hata achana na kwa siasa, maisha yenyewe haikwangi nywee throughout.
like ndio hivyo.
So, ni kupanda na kushuka, lakini sasa niko na huo mwito, so hata isije iwe ama ije iwe, I'll still push, cause niko na huo mwito ndani yangu and I'm doing it for the better of my people, si ati mimi mwenyewe kujinufaisha, hapana.
Life yenyewe iko hivyo. Okay,
So hata Mungu mwenyewe huko juu, huko mbinguni ananiona, like my intentions are pure.
wow.
Yeah.
Wow. Now as a youth, vile uliamua kuingia politics as a youth, kuna wale wako kwa siasa, kuna tayari wale wako kwa siasa. Huwa mnatangamana nao? Kwa sababu umesema umetembea na wanasiasa wengi sana.
Yeah, natangamana nao, wengine wananitia moyo, wananiambia you can do it, tutatembea na wewe.
Wow.
Yeah, nimepata phone calls mingi sana, Kadede, vile umeanza, that's a good initiative for the youth.
Oh, so you've been getting good support.
Yeah.
Okay.
Support naipata.
From leaders, yeah.
Unasema support gani?
Yani labda like watu wanataka kukuambia, "Hey guys, tunaweza simama na wewe," like oh yeah.
Yeah, motivation, you can do it. Manake hata tukiangalia yenyewe Kilifi County, wasichana tuseme ni kwamba sijui nisemeje, lakini hakuna ule youth empowerment ama kitu kama hicho. Sasa mimi naifanya hii sana kuonyesha kwamba msichana wa Kilifi County, you can do it. Si lazima kila wakati awe the boy child or the boy child. Hata sisi wasichana we can stand.
Okay.
Yeah, tunaweza fanya, tunaweza simama na sisi pia tunaweza kuwa viongozi.
Like it's possible, yani it's possible.
Yeah, it's possible, it's possible.
Usisubiri hadi muda fulani ama nini na nini.
So unaona kupitia kwangu nitapeana njia sana for so many girls.
Okay, yeah, wow.
Yeah.
So ni vitu gani ambavyo unaona viongozi ambao wapo hata kama so wa area yako ama area, tuseme viongozi ambao wapo, ni vitu gani ambao unaona hawafanyii wananchi ama wanaenda wrong?
I think hapa mambo kwa sijui elimu. Unaona kama I wish kungekuwa na kama initiative sort of a thing ya kwamba hata girl child sana sana akipata ujauzito anaweza wezeshwa, yani aendelee na shule. Maanake there are so many young mothers out there wenye hata hawakumaliza class 8, wenye hata hawajamaliza form 4. Mtu akishapata ujauzito, that's it. Na hata vijana wengi mtu unampata ako bright kabisa, lakini karo kwao ni vigumu ku access, na pia upande wa kuganya bursary it's not done fairly. So mtu ana drop out of school na huyu msee it's a bright mind. So naona I think okay, they are working, wanafanya, lakini nataka waende wafanye zaidi.
Yaani waifanye zaidi, waifanye zaidi, wa focus sana mwanzo mwanzo kwanza, mwanzo mwanzo education.
Yeah, wafanye zaidi. Wa focus kabisa na mambo ya elimu
Nadhani elimu ndo kila kitu, kwa sababu tunaambia elimu ndo funguo.
kabisa kabisa. Unajua once ukishanipa elimu wewe ni basi, huko kwengine nita navigate mwenyewe,
Yaani unipe elimu, ukinifikisha pale juu niachilie, lakini usiniache tu, alafu yenyewe ni kweli.
niachilie. Yeah.
Nadhani elimu ndo kila kitu.
Yahuzunisha sana. So I think niko na hiyo motisha.
Okay.
Nataka pia mimi ni yani watu wawezeshwe. Mwanzo huko kwetu mali natoka mimi ndo nakwambia ni wasi Mwanamwinga. Yeah. Kuna cases mingi sana zenye siwezi saidia manake sina ule uwezo, so yaniuma, yani la ndani kwa ndani. So I think na hii platform yenye nimejiingiza, okay, nimekuwa nikisaidia na push, wengine wanarudi shule, but sijafanya to the fullest. So I think nikipata hii chance I'll do it to the fullest. Yeah.
Okay, Unasema kama hii uchaguzi ambayo imepita, umekuwa pia umekuwa ukisupport na viongozi wengine.
Yeah, nimekuwa
Yes. Oh, ulikuwa unasema oh, by the way, umesema 20 hii uchaguzi ambao imepita umekuwa pia kwa ukisupport na viongozi wengine na umeona, umetembea nao, umeona vitu gani, ilikuwaje?
yeah, sana. Tumezunguka hii Kilifi, tumezunguka.
By the way, umezurura, umetembea.
Nimezurura sana hii Kilifi. Ilikuwa vizuri. It was a good experience.
Yeah, ni experience poa.
Kwa sababu hata viongozi wengine naona promises zenye zilifanywa then they are not being fulfilled.
Na uliona wewe na macho wakiziweka.
Na niliona na macho hivyo wakiziongea manifesto refu refu of which it's not done, lakini it was a nice experience.
Yeah, how does it make you feel ukiona kuna manifesto fulani, kuna ahadi fulani watu waliweka alafu?
It feels bad, it feels bad. I wish people wangekuwa real. Kuweni tu real. Kama hichi ndio kitu unaweza fanya ukiingia pale ndani, sema tu hicho. Usidanganye wananchi alafu ukiingia pale ndani wafanye totally different thing. Naelewa economy it's bad and all that, but at least kama unavai kuwa true. Hivi nikipata mimi nitafanya hivi na hivi, acha iwe hivyo na hivyo.
Okay.
Usituambie vitu vingi, sijui Dubai itakuwa huko and then it's not there. You know, that's hiyo ni kudanganya live live.
Who inspires you in politics?
Ah, anaitwa aje? Karisa Maitha.
Karisa Maitha.
Yes, Karisa Maitha.
Karisa Maitha.
I wish watu wengi wangelikuwa na hiyo motisha yenye alikuwa nayo.
Wow.
Kilifi tungelikuwa mbali sana. Yeah, Karisa Maitha pia kuna kina Asha Jumwa, ni wanawake wenye wamejitolea na wakasimama, yeah, odds zote lakini ame stand still. Yeah, so they really inspire me.
As a lady, and as a lady, hiyo courage unaitoa wapi? Like, hoi, mimi am bold bana, acha niingie kwa politics. Like, yani although saizi tunasema wanawake saizi wako kipaumbele sana na yani wako mbele sana na wanajituma sana, na pia tunafaa kuwapata nafasi, lakini pia hiyo kuwa nayo like, hey, mimi nitaipiga hii, nitaifanya hii.
Courage inaitwa wapi? I think kama kuna kitu ndani yako kinakupush to do what you want to do, hiyo courage inakuja tu automatically.
Really?
Si ati ni kitu unalazimisha, like it's there. Yeah.
Kuna kuanga na issue, kuna kuanga na hii noma kwamba ikifika uchaguzi vijana wanatumika sana na politicians sana, tunatumika sana na wanasiasa sana, na unaiona pia inatumika sana.
And that's very true. Yeah.
Unadhani huwa tunafanya where do we go wrong? Like sisi mayouth ndio tuko na shida ama viongozi ndio wako na shida?
Yeah. Okay, mayouths wako na shida kwa sababu economy na pesa hazipatikani. Sasa mtu anaona akipewa 500 nenda ukafanye hivi, si ni 500 hii nimepata, atachukua na akafanye hivi. But I think kama youths wanaweza kuwa empowered na waelezwe vizuri, inaitwa aje pia education or something. Kwamba si pesa peke yake ndio tuna focus on. We are looking at the bigger picture.
Yeah, sure.
Si ati mwanasiasa hafanyi chochote, anapeana fake promises, aje awape 500 500 mfanye vitu ambavyo havieleweki. Hapana, we see the bigger picture. I think ukiona hiyo education na pia youths wako empowered, hakutakuwa na hizo shida.
Okay.
Yeah, so wanasiasa pia wanaenda wrong in a way kupeana pesa. Okay, I'm not blaming them, but I blame the whole system. Yeah.
Okay. Wow, napenda sana by the way, napenda vile unakuja. Nadhani ni wake up call kwa vijana kwamba oya, nafasi zipo na we can do it.
Yeah. Yeah, we can do it.
Ni tuamke tu, tujipange fresh then tuingie kwa debe pia tuenda tupigana pia na wale wako kule mbele.
Kabisa kabisa, na vijana wakisimama, kwa sababu unajua vijana wako na influence sana, wasimame waseme ni huyu na huyu ndio tunataka, kwa sababu we are seeing the bigger picture, she has people's interest at heart, not a selfish leader and all that. Vijana wanaweza fanya kitu kubwa sana hii Kilifi, Kilifi at large, achana hata na wadi yangu.
Yeah, Kilifi at large, yeah, Kilifi at large.
Yeah.
So Kilifi at large, vijana nadhani ni time fiti sana tuamke alafu tufanye kitu bana. Tufanye vitu vikubwa, we can do this.
Kabisa kabisa.
Na vijana wanakupa support?
Yeah, yani nakwambia huko mitandaoni bloggers za vijana, and I'm not giving them even a shilling.
Yeah, me I've seen you. By the way, me first ndo hata before nikujue nilikuona. Ndio hata after tumemeet ndio nikakwambia, "Ah, Kadede, nimekuona mahali." I was like, oh, and nilifeel poa sana by the way nilipoona like, is this serious?
So support kubwa. Yeah.
Alafu unaona ni mwenzangu ana vibe kwa sisi kama hizo ina inspire sana by the way vijana wengi sana. It's an inspiration.
Yani vijana, I think us kama vijana sasa ni kama tumejigundua, tumejua ni nini tunafaa kufanya, so they are doing it, eh?
Yeah, sure. Ndio tumeamuka sasa.
Na siwalipi, siwapatie hata pesa za bundles mimi, they're just doing it.
Wow.
Yeah.
Ni love and na ile na the real vile uko real nadhani pia inafanya wasee wanakuwa na upendo. Mimi najua I think 2027 vijana wengi watakuwa wameamuka wengi sana na I know vijana watafanya vitu.
Kabisa kabisa, and that's my prayer, like that's my prayer for the next coming 5 years, at least tuone tumefanya kitu kama vijana, si ati kila masaa twatumika vibaya, that's very bad. Yeah.
Because hata nadhani huu uchaguzi ambao umepita ndio uchaguzi ambao nimeona vijana wengi wamekuwa kwa politics na pia wamechaguliwa wengi sana by the way, vijana wengi sana. So I think 2027 itakuwa more zaidi vijana waingie by the way kwa politics.
Itakuwa more. Yeah.
Oya, tubadilishe hii dunia, tufanye vitu vingi sana. Okay, tukitoka hapo kwa siasa, although siasa ndo let me tell you, siasa ndo kila kitu. Hata ukiingia kwa muziki, kwa nini na nini, siasa ndo kila kitu. Have you seen vile Kilifi kuna talent?
Wewe unaona hiyo?
Sana, mingi sana.
Naona.
Talents mingi sana. Talents mingi sana. I wish pia viongozi wetu wangeangalia hilo swala. Maanake unajua kuna wengine hawajafika huko juu kwa kusoma kwa sababu moja au nyingine. But I wish kama wangeangalia hilo swala la talents and all that. Pia vijana wetu wanaweza jiinua. Si lazima necessarily kama wengine. Unajua si sote ambao tuko na ule si CBC system ilikuja kwa sababu ya hiyo.
Yeah, sure.
So I think they should focus more on the talents. Kuna waimbaji wakubwa hapa Kilifi, lakini mtu amelalia talanta kwa sababu hakuna mtu mwenye anaweza mshika mkono akamweka mahali kwengine.
Sure.
Yeah, so I think kama viongozi wetu wanaweza chukua hiyo kama initiative. Tutafute, mbona hata tusicreate kama Kilifi Got Talent ama kitu kama hiyo, ikiwe kitu kubwa ambayo inaweza discover talents huko mashinani, vijana wanachukuliwa, kitu kama hicho.
Sure. Wow.
Yeah.
Wow, I think that's one of the best ideas ambayo tunaweza fanya. Pia viongozi ni fanyeni kitu kama hichi na ukishindwa tutafanya.
Tutafanya.
Ama vipi? By the way, ukishindwa tutafanya, tuko na Kadede hapa, tunaweza fanya vitu vikubwa sana.
Tutafanya. MCA.
Na wewe tutakuja kwako tukwambie tupatie nafasi. Lakini si tu 2027 tunajaribu. Sisi tunajaribu, tunaingia.
Tunajaribu. Sisi
Actually, but let me, unajua ulimi ndo ulimi unaweza laani na unaweza bariki.
we are taking this.
So tubariki like, oh yeah, 2027 we are taking this.
We are taking this, yeah. We are taking this na hakuna negotiation, manake we are taking this for the best interest of people. Yeah.
Of course Shampuzy atakuwa hapo ndani.
Yeah.
Anyway. Mimi nitakuwa kwa campaign. Tutaipiga by the way and we wish you all the best by the way.
Yeah, tutaipiga. Thank you so much.
Anafeel vizuri sana. Mimi na yani honestly ni inspiration sana kuona mtu kama ambaye unaingia yani like oya, mimi nimejiamulia yani nikufe kwa muhanga liwe liwalo, niwapiganie hizi vita.
Liwe liwalo, liwe liwalo. Na mimi hata watu wenye wananipigia simu nawaambia mimi I don't have money. Mimi sina pesa. Yeah, but I'm doing this. Hata Mungu anajua my intentions are pure. Au watu wengine pia wenye wa interact na mimi, they know me. So I'm doing this for the best of my people. Si ati mimi nitaenda nikigawanya pesa. Sina hiyo pesa. Yeah.
Yeah, sure. So huwa unachukuliaje critics? Unajua criticism lazima ipo.
Unajua inaitwa critics ndo zinafanya unakuwa hata zaidi. So when someone tells me this na mimi najiona mimi siko hivyo, ananipatia ule motisha wa kuwa vizuri hata zaidi. So mimi si take critics vibaya, naichukulia positive.
Wow. Wow.
Yeah.
Positive.
Yeah, positive.
Wow, napenda sana by the way. Kuna vijana wengi sana by the way wako kule nje ambao kuna mwanzo nitaongelea sana wasichana, vijana wachana nao mwanzo. Wasichana sana, kuna wasichana wengi sana kule wana feel wako na hiyo push like, oh ya mimi nataka kufanya hii kitu, lakini ana wasiwasi fulani like mimi nataka niingie kwa politics na feel niko na hiyo nguvu naweza ingia, lakini labda anaona, "Ai, watu watasemaje, watu watachukuliaje?" Na wewe uko hapa umeingia, umeona, umejaribu, like uliamua oya, kama mbaya mbaya, acha tuingie.
Kama mbaya mbaya.
Message yako ni gani kwa wale mademu ambao wako kule?
Nawaambia kama you have that iko ndani yako, usiogope, we are all human beings.
Okay.
Hata hao vijana wenye wanachukua hiyo initiative ni mtu kama mimi, they are not lesser us.
Yeah, sure.
So us as girls from Kilifi, tuamke, hakuna kuwa intimidated anymore. Yani tuamke, tuchukue hizi posts na tutafika kule, tutafika kule, tutakuwa kama watu wengine.
Possible.
Yeah, it's very possible.
Very possible. 100%.
Yeah.
And I'm so happy by the way kusikia wewe pia ni mwandishi wa habari, wewe ni journalist kama mimi. So nafeel vizuri sana. Alafu mimi I think viongozi wazuri ni wale walianza kwa ni wanahabari wanaingia kwa uongozi. They are very real.
Kabisa, maanake tumezunguka kwingi, tumeshaona kila kitu.
Tumejionea vizuri, tumeona vizuri, alafu mara mingi sisi hatukuangi side za watu fulani.
Hapana, very neutral.
Yeah, tuko very neutral by the way.
Yeah.
Mimi I think ndio poa. Hata mimi nadhani naona
Next.
2027 mimi nitakuwa mbunge.
Ah, inshallah.
Noma, noma, noma hiyo, noma hiyo.
Ah.
Mimi nikisema hivyo watu wataniambia tuko na wewe, alafu fika 2027 ukute kura sita.
Alafu wakuache. Ah, lakini endelee, unajua hiyo kama ni kitu iko ndani yako, hata failure inakuanga one step ahead.
Ni by the way, actually hakuna kushindwa. Ni either tunajifunza, yani kila ni kujifunza tu.
Hakunanga. Yeah. Ni kujifunza, yes.
Ni kujifunza, hakuna kushindwa actually. So hakuna kushindwa. And in case by the way people want to maybe like kuna wase wanataka pia kuwa na wewe, kuna wase wanataka kukufollow, kuna wase wanataka kupiga story na wewe, wanataka kukujua zaidi. How can they get you?
Yeah, my number, I think it's the best thing.
There's no problem. There's no problem.
Yeah, my number it's 07 42 49 0407. Yeah, kama they want to reach, it's 24/7.
Yeah.
Hiyo haizimwi. Yeah. Na pia tunafanya nimekwambia mimi mwanahabari.
Okay.
Tuko na kipindi, niko na mwenzangu tunajiita Nyuzi.
Hata niko nataka kuintroduce by the way.
Tunapatikana across all media platforms at nyuzi_ke. So akiingia huko pia watatuona tukifanya kazi.
So by the way, so siasa tu.
Yeah.
Tumemwambia by the way, tumekwambia ni waandishi wa habari pia. Wana programu yao ya News.
Yeah.
News TV.
Ah, ni Nyuzi.
News peke yake. News peke yake.
YouTube, tuko YouTube.
News tu. Andika tu News, Nyuzi, yeah, News.
Yeah, Nyuzi. Yaani news ya thread.
By the way, unaweza ona by the way wanafanya story tamu tamu sana by the way, have been watching.
Yeah. Mapenzi.
Kuna story za mapenzi sana. Kali sana. Mapenzi inakusumbua miko sawa wewe?
Uko poa?
Mi sahi I'm focused.
Kwa siasa.
Siasa is the goal.
By the way, kwanza acha niulize hii swali. Like ukiingia kwa politics, unajua watu wanaogopanga sana wasichana ambao wako kwa politics sana kwa sababu like hata si hivyo, hata si wasichana, hata wanawake wanaogopa wanao kwa politics kwa sababu like you busy.
Kwa nini?
You busy. Kwa kama ni campaign hata upate time ya kuja nyumbani, like udhani kama hiyo itakuja kukusumbua labda.
Ah, mimi sidhani kwa sababu it's for a short time.
Atasema hai wewe saa yote uko barabarani ni hakuna cha short time, ni busy.
No, ikishapita hiyo elections and all that, we are back to normal life.
Okay. So I understand.
Yeah, but before hiyo si mtu una schedule and all that.
So unamwambia baby, baby, hii mwezi 8.
Si scheduling and all that. Awe ishie hapo.
Sawa.
I think communication and all that, communication is key.
Communication is key.
Yeah, communication is key.
So kwa mahusiano communication is key.
Yeah, communication is key.
Ndio kila kitu.
Ndio maana nimewambia waende pale Nyuzi. Pale Nyuzi we teach everything.
Okay. Okay.
Yeah.
Haya, wajua nitakuja lesson.
Yeah.
Nitaambia Nyambu tuende tusikie lesson. Pia yeye aende asikie lesson zake na mimi nisikie lesson.
Communication is key, baby. Yeah.
Hata afunzane huko nje. Ama azitumie huko nje, si ndio? Anyway, communication is key. By the way, thank you so much for having an interview with you. Nimefurahia by the way kwa an interview with you.
Hata mi nimefurahi.
Nimekuwa natamani sana lakini nimeipata. So thank you so much for your time. You're humbled kuwa na wewe and we wish you all the best. We'll support you. Tutakuwa tuko nyuma by the way. In case unahitaji support yetu, like umeamka unanifikiria Shampuzy anafanya hivi.
Thank you so much. Thank you so much.
Piga call, tuko on. We can by the way, ni sisi kwa sisi.
Mara that. Yeah, and sisi kwa sisi.
And I think competition iliisha kitambo, collaboration ndo kila kitu. We just collaborate alafu tuone tunafanyaje, si ndio? So thank you so much. Yeah, all the best. So hii imekuwa Shampuz Media by the way. Thank you so much. Tumepiga story by the way na one of an amazing guest, one of an amazing lady ambaye by the way azima yake ni kuingia by the way kwa siasa, kuona vijana ama dunia inabadilika. Yaani basically kuona dunia inabadilika.
Kabisa.
So tumepiga story naye, ametueleza story nyingi sana. Mimi pia personally nimefurahia sana kupiga story pia naye. Imekuwa story nyingine amazing sana. Lakini bado tuko location nyingine amazing sana. Na asante sana kwa Esther Nyambu kuhakikisha kwamba picha na sauti inakufikia pia na light, na pia asante sana kwa Brenda. Ni kama behind the scene ama anafanya nini hivi?
Yeah. BTS.
Ama anafanya nini? Ama Kadede anaitwaje? Brenda ndo anabeba bag zetu? Hapana. Brenda ndio behind the scene. Alafu kuna madancers pia kwa nyuma ya video by the way, watakuja utaona.
Yeah.
So thank you by the way. Mimi naitwa Shaban Francis. Na so thank you so much. Una subscribe na una like, una follow. Hapo itakuwa inapendeza sana.